Amos,
Yes boss.
Maliza ndio kazini.
Sawa sawa.
Njoo hapa. Umeweka kitu sawa?
Tayari.
Purchase your track today.
Mama ameenda wapi?
Je, atakuja saa?
Ameenda wapi? Tunammiss.
Atakuja, msikuwe na haraka na yeye. Sawa.
Haya, hamjambo. Mko mwacheza? Haya, nendeni ndani kidogo, nitakuongea na baba yenu. Habari yako?
Nzuri.
Au Ni nzuri pia.
Utokako?
Umesikia hizo habari zenye zaenea nyumbani kwa Maka?
Habari gani tena?
Hizo zenye zaenea nyumbani kwa Maka.
Sasa ni maajabu leo umeita mume wangu. Ah, ni habari gani hizo?
Kwani mimi siwezi kuita hivyo?
Wewe kutoka lini wewe? Kutoka lini wewe?
Yangu hayo
Gani hayo?
makubwa.
Makubwa gani hayo? Najua hata leo sina muda kusana naye kabisa leo. Leo niko mtandao kabisa. So wewe niache, wewe nenda ndani ukapate kutulia.
Haya, acha mimi niende zangu.
Haya, enda ukaangalia mtoto wako vizuri basi.
Na
Purchase your track today. Purchase your track today.
Kwa hiyo ulete kwenye. Ah, taratibu bana. Atolewe hivyo natolewa hivyo. Atolewa hivyo. Ah, chukua mzee. Haraka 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 haraka. Sasa ndio kazini.
Toka tena huko.
Wewe si uweke hapo haraka haraka kwa juu kuweka hapo.
Si vitu vyangu bosi hivi bwana.
Harakisha harakisha. Wewe utaniharibia au wewe?
Hata
Harakisha kwa mwingine.
Purchase your track today.
Weka huyo juu ndani. Haraka haraka ndio kazini. Ah, rudi utekee tu mlango mwanzo, kuja tu mlango. Nenda dukani sitaki mlango wazi unafunga. Bana, kama nimekuambia hapa ni 80, hapa ni 60, hiyo ni 70, hiyo ni 150. Tuzaingia utaangalia tu kwa kitabu, hata nilirekodi hapa.
Sawa sawa.
Acha nikuonyeshe nani kwenye haraka haraka na waikazi.
Purchase your track today.
Hapo ukitoa pesa yote yenye utatoa, kama mtu yote mwenye ata deposit na rekodi hapo. Na hapa ni mizigo yote yenye itafika hapa dukani inarekodiwa hapa. Naweza piga simu kutoka ofisini, kutoka kampuni huko, mizigo ikaletwa, na rekodi hapa. Na hapa kila kitu yenye utauza hapa kwa duka na rekodi hapa. Jioni nikifika nataka mahesabu yangu yote kamili, na mtu yeyote asithubutu kufika hapo mwambie unikopeshe, na mgeni, sitaki kusikia chochote kabisa.
Sawa sawa bosi.
Kama fanya kazi, fanya kazi, nataka uaminifu.
Sawa sawa.
Na kila kitu uko sawa. Usiwe mkopesha mpaka nipigie simu.
Sawa sawa bosi.
Sawa.
Sawa sawa.
Sawa, mimi nataka niwahi kazi. Lakini si umeona kila kitu bei iko.
Ah, naona.
Anije sikie malalamisha.
Purchase your track today. Purchase your track today.
Mama, Mama, mama,
Eh, niambie.
mbona kama mtu mwenye ana mawazo?
Hapana mwanangu. Eh, sesi ina sana. Unajua hivi vitu vinavyofanyika hapa nyumbani ndio mimi vinanipa mawazo. Kama babako tangia atoke hapa nyumbani hajarudi na hajanipigia simu, alafu na huu pia kuja jana hajarudi, yani tangia alivyotoka hajarudi. Sasa mimi hicho ndio kinachonipa stress, lakini mwanangu sio sawa. Eh, namba ilikuwa ni nini?
Purchase your track today.
Kitu gani? Hebu nione. Oh, sawa basi mwanangu. Sawa. Sasa mimi niendelee na hizi kazi hapa. Haya.
Purchase your track today.
Hodi. Ah, niambie shoga yangu.
Poa, mambo poa.
Poa ukoje? Kama siku.
Nzuri.
Naoja kupotea vibaya.
Sijapotea mimi, nilikuwa napita huko kasema acha tu nje kusalimia.
Ulirudi lini huku?
Juzi.
Karibu nyumbani. Unajua nilikuwa nafanya fanya usafi hapa na mwanangu pale vile.
Asante, nakuona fanya fanya usafi.
Eh, lakini ulivyokuja hata tu nimalize. Ah, sasa twende tu pale vile. Tujulie hali. Barabara. Kila kitu. Eh, niambie za masiku hata shida ndio kukupotea.
Purchase
Za masiku.
Nzuri, sijui zako.
Ah, uko fresh, yaani uko sawa. Giza huko na umepotea.
Shughuli ndugu yangu, sijua tena.
Shughuli gani?
Hali zilikuwa ngumu.
Hata kunipigia simu.
Niambie.
Safi tu, lakini sio sana. Unajua mi na mawazo fulani, yaani kuna vitu fulani vinavyonipa stress.
Vitu gani ndugu yangu?
Juzi, ani jana dadangu alitoka kijijini. Alivyotoka kule akakuja nyumbani vizuri, tukaja tukamkaribisha vizuri. Hata mimi nikatoka. Nilivyomkaribisha mimi nikatoka. Nilivyotoka sasa, nilikuwa nimeenda dukani. Sasa ile narudi jana, najampata mume wangu hayuko, dada yangu hayuko, yaani naona tu stress. Na mume wangu anatoka haja nipigia simu. Dadangu tangia atoke hana, yaani hapo alipo mwenyewe hana simu.
Na umewatafuta kwa simu?
Nimemtafuta mume wangu simu hashiki. Dadangu hapo alipo hana simu, sijui nampata. Yaani hapa yaani nasikia tu stress wala.
Sasa ndugu yangu usijali, haya mambo yote itakuwa sawa. We watafute kwa simu kama wanapatikana, kama hawapatikani, we tu muombe tu Mungu. Na bwanako akirudi unamuuliza umetoka wapi, akikujibu vibaya mnyamazie, maanake tunajua tena wanaume wa siku hizi.
Lakini sasa ndugu yangu, kama najaribu kumpigia simu mtu ashiki, dadangu ndo yanitia stress kabisa, maanake huko aliko sijui kama ni mzima, jiji lenyewe halijui hili, afanya kuja tu jana. Yaani mimi nasikia tu stress kwa kweli, nasikia tu sasa nasikiaje? Mamangu hata akipiga simu sijui namjibu nini. Nikoroga vibaya, sijui hata nafanyaje wala.
Usijali, sawa. Wewe usilie tu, wewe usilie kabisa, utampata kwa simu.
Sawa rafiki yangu.
Alafu nikuulize, alivyotoka ndugu yako huyo bwanako alikuwa yupo ama alikuwa ametoka tayari?
Mume wangu hiyo time nikitoka niliyoacha sebuleni watu wawili. Niliyoacha nikamwambia mume wangu mimi natoka. Sasa narudi nimetoka zangu dukani nimekuja simpati mume wangu, simpati mfanyikazi. Na hapa tunavyoishi tuishi ile self contained.
Mm.
Eh, hatuishi na majirani, labda ningeenda nikamuuliza jirani kuhusu hao, lakini sijui namuuliza nani. Nasikia tu stress walai. Dadangu ndo sijui nampata hata ile mume wangu kuna labda anaweza nipigia simu nikampata. Dadangu hajui jiji, hajui jiji, ukiangalia sijui hana simu, sijui nampata vipi. Mimi ndo lakini haina shida. Naweza nitajaribu kuwatafuta, nitaenda kwa mwenyekiti nikamuulizie, alafu tuone itaendaje.
Ni sawa basi, kwa naenda kuna mahali nataka kuenda, so acha tu niende nikaangalie, maanake Alafu nitarudi kesho ama nitakupigia simu. Sawa basi basi sawa, lakini ndugu yako usijali, haya ndio maisha. Utawapata tu. Haya, mimi sina la kusema, mimi niko.
Purchase your track today.
Mambo vipi bro?
Poa poa.
Uko uzaji?
Unga kuna hii ya 180 na kuna hii ya 210.
Hata ndio kubwa kubwa.
Zote
Kama una stima.
Sawa.
Purchase your track today.
Sasa
Lita kwa 39. Pamoja.
Poa poa.
Yes, karibu.
Jambo.
Poa poa.
Napata
Sio.
Na lingo za
Niko 10 Ringos.
Na duka kubwa
Purchase your track today.
Ah, sasa.
Halo halo. Natia begi mbili hapa.
Pegi mbili, pegi gani? Safari Kings ya Poa poa.
Samaki, samaki.
Ah, bosi wangu cheki skills zimeisha.
Rosta.
Rosta hamna pia.
Au
Nakuchukulia pakti kesho na mapikei.
Huyu Usmani basi fanya mapema.
Poa poa. Pamoja. Yes, bosi wangu karibu.
Endeleaje?
Salama sana.
Fresh kabisa.
Fresh.
Karibu, karibu, karibu.
Wanatia ringo zapo.
Purchase your track today.
Ringos niche.
Ndio ringo sasa.
Unataka ngapi?
Moja.
Ringos.
Tulete wewe, acha shamba, pesa kutaletewa wewe.
Purchase your track today.
Karibu bosi wangu.
Ah, vipi, endelea japo.
Poa poa.
Yaani sasa kitabu cha mahesabu.
Ah, hiki hapa.
Vipi, leo umeanza na nini leo?
Leo nimeuza unga, biskuiti, unga ile kilo 4,
Wewe kilo ngapi? Wewe kilo 4, eh?
biskuiti
Mhm.
na kulikuwa na jamaa nataka sigara Kings mbili, niombe hakuna.
Wiki mbili. Ah, sababu nikwambia mtu yote mwenye humjui akija hapo usimkopeshe kabisa.
Sawa sawa.
Pesa na leo ume withdraw pesa ngapi na umedeposit pesa ngapi?
Amedeposit 300
300.
na kuna jamaa amekuja withdraw kwa
Nilikwambia uandike kwa kitabu hiki. Mbona kitabu hiki?
ah, boss
Ah, sawa, leta. Ah, ya pesa eh? 300
aka hii ime withdrawiwa.
ni 400, 400.
Ah, alafu kuna mwingine amekuja kaka 200.
Sawa, iko sawa. Na kuna mzigo niliagiza. Uko wapi? Mbona sioni?
Mzigo wa
Kuna mzigo niliagiza uje hapa dukani. Vipi?
Mzigo wa unga. Mzigo wako ndio ule pale, ilikuwa ni unga na nishafungua nimepanga.
Oh, ndio umepanga panga.
Ah,
Naona siku hizi kwa vizuri kabisa uje kupanga.
ah,
Okay, sawa sawa, mahesabu ya leo niko vizuri. So na time imeenda, tunaweza enda nyumbani alafu ndio kumaliza huko mbele mbele.
sawa sawa.
Purchase your track today.
Shenge kule kafunga mlango.
Popo.
Nimekuwa nikikuona nakupenda pia.
Sharobaro, sitaki mapenzi. Sio, unanielewa?
Sawa basi, mbona usinipe hata nafasi?
Mimi sitaki mapenzi na wala sina haja na wewe,
Mbona unifanyia hivyo lakini?
kwa sababu mimi nina mtoto, nina mume wangu yanipenda na twapendana.
Purchase your track today.
Wakati
Sasa mimi ndo sikutaki.
Usinifanyie hivyo.
Sikupendi, sikuhitaji katika maisha yangu.
Sasa mimi nakulazimisha sana.
Sawa, pia mimi ile nilikuwa nalitaka. Kila mtu afute maisha yake.
Oh,
Nikukumbuke kwa nyumba ya taifa. Awe nenda huko. Kwa pesa gani kwanza?
Today. Purchase your track today.
Ah, mke wangu, mbona unakaa una stress? Shida iko wapi?
Siku hizi mume wangu kubadilika.
Ah, mke wangu, ni mambo mengi tu ya kikazi tu.
Yaani mpaka sasa hivi unisumbue kama zamani yani.
Sasa kwa hivyo hata
Ukija waingia ndani, ufunge mlango ulale, hata hutaki chakula walala tayari.
usinifikirie vibaya, mke wangu, ni mambo ya kazi ya kidogo.
Ah, si mambo yaani mambo ya kazi mpaka waingia ndani, hauli kabisa walala kabisa hivyo hivyo yani.
Ah, usijali.
Umebadilika sana.
Hivi karibuni, unajua mambo yamekuwa mengi kule kazini. So, wewe hata usiwaze. Hivi karibuni mambo yatakuwa sawa. Unaelewa tena.
Nitajua tu.
Kwa hivyo ina maana unanishuku ama ndo vipi? Hauniamini ama ndo vipi?
Sijali, nenda nikamwaga maji. Sasa
Yaani mimi nakuuliza, wewe unasema ukamwage maji. Hauniamini ama ndo vipi?
tutasumbuana, mimi sitakugombana nawe.
Unataka kugombana na mimi?
Nataka nikamwaga maji.
Nenda ukamwage maji alafu utanitambua mimi nani. Mimi ndo nimesikia vibaya ama ndo vipi? Huyu mwanamke amesema enda mwaga maji. Na wakati hiyo ndoo hata haina maji. Wanawake wengine wakikorogeka bwana, wanafanya mambo ya ajabu ajabu kweli. Puzi kabisa mwanamke. Yaani jingless lenyewe. Tuna maajabu ajabu.
Wengine huvaa furaha, ndani mioyo imechoka. Game of love, mapenzi yanahitaji kweli, bila heshima na uaminifu, ndoto hubaki kivuli. Hakutafuta utajiri wala sifa za dunia, alitamani tu moyo wa kupendwa kwa dhati. Akaanguka, akasimama, akajifunza thamani yake.